Kwangu mimi nimefurahi kukutana nanyi na niwapongeze sana kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya. Hongereni sana. Natambua kwamba tunao upungufu mkubwa wa walimu wa elimu maalum ambao wanaweza kuwasaidia vijana wetu wenye mahitaji maalum. Sasa kutokana na upungufu tulio nao kwa wanafunzi au kwa walimu wa elimu maalum, ndio maana tukaona ni vema tukachukua walimu wengine kwa pamoja wakaweza kupata mafunzo mafupi ili waweze kufanana kiuelewa na wale ambao wamejifunza chuoni, watusaidie katika kufundisha vijana wetu ambao wana mahitaji maalum. Tumekutana hapa kama mnavyofahamu, tunao walimu 52 kwa ajili ya kufundisha watoto wenye mahitaji maalum, lakini tuna wanafunzi 405 wenye mahitaji maalum. Inawezekana katika vyuo hivyo tumejifunza mambo mengi, lakini yako yale mambo yanayowahusu wenye mahitaji maalum sisi tumeyakosa. Kwa kipindi hiki na kupitia mafunzo haya ya siku ya leo, tunaamini kabisa kama hatutakuwa katika kiwango cha ufahamu cha wale ambao wamejifunza moja kwa moja chuoni, lakini tutakuwa na ufahamu wa kuweza kuwasaidia vijana wetu hawa ili hatimaye waweze kupata haki ambayo wanapaswa kuipata.
Lakini kwa kweli kazi ya kufundisha, na mimi najua kabisa kazi ya kufundisha watoto wenye mahitaji maalum ni ngumu. Si mimi sio mwalimu, sijawahi kuingia darasani, lakini huwa nikiwaona tu, kwa mfano pale Ruhila huwa tunaenda mara nyingi. Ukiona tu yale mazingira tunajua kuna tatizo. Na ndio maana hata ratio ya ufundishaji walimu kwa mwanafunzi inapunguzwa, kwa sababu concentration ile ni kubwa. Unatakiwa ukae kweli na mwalimu mtoto yule mpaka akuelewe, ni kazi kubwa. Lakini sio hivyo tu, swala sio darasani, anapoenda kujisaidia mpelekee. Kwa hiyo kweli kazi hiyo mnaosema ina changamoto nyingi, lakini Mungu ndo ametupatia kazi hii. Yaani lazima jamii inawatambua kwamba yani tunampeleka mtoto wetu kwenye mikono salama, kwa sababu mtoto mlemavu mpaka kuletee yeye mwenyewe unajua alikotoka, sema mtoto wangu sijui leo sijui ataenda barabarani, sijui atafanya nini, yani njaa ikimuuma sijui atafanyaje. Kwa hiyo anakuwa na uhakika fulani. Mpaka hapo kwanza tunawashukuru sana. Yaani tunawashukuru walimu kwa kuwatunza watoto wetu. Kwa kweli kama ile ni kazi, kwa kweli sisi tunawashukuru. Haya mliosema niachukue. Nitakuwa naongea kwamba jamani, mimi mwenyewe sio mwalimu kama nilivyosema, lakini ninaona kazi inaweza kazi nasema ngumu ya mwenzio. Yaani hii kwa kweli Mungu atusaidie. Hii kazi ni ngumu. Kwa mfano siku hizi hata ukiingia darasa tu la kawaida unawaona walimu wanavyohangaika, kwa sababu wale watoto ni wengi sana. Hata sasa iwe hii sasa, yaani ile tu ya kawaida ile ya watoto wasio na ulemavu wowote ni kazi ngumu, ni ngumu. Halafu kizazi hiki sisi wazazi wa sasa tumezaa watoto wa sasa, si ndio? Yaani mtoto yuko siku zamani mtoto mpaka afike miaka 8 tunampeleka shule. Safari hii mtoto miaka 5 aanze darasa la kwanza. Tumebadilisha fashion. Hiyo ni fashion sasa imeingia, si ndio? Yaani wazazi kama tunataka kuacha jukumu letu, tunapeleka watoto wakiwa wadogo. Kwa hiyo mwalimu anapata kazi ya ziada. Yaani ni kazi jamani mwalimu. Lakini ndo Mungu ametupatia kazi hii. Si ndio jamani?
Kufuatia upungufu wa walimu wa kada hii, tumeona pia ni bora tukakutana na wengine ili tuweze kupeana uzoefu hata kwa walimu ambao hawajasomea masomo haya ili waweze kusaidiana na walimu waliosomea.
Songea TV.